Beti, tulikuwa tunazungumza ama kabla nije kwako, naona hapa Coach V yuko busy anatushambulia shambulia apples. Tunatengeneza juice ya nini tena sasa?
Nataka kuonyesha watazamaji vile zile juisi zenye tunakuwa tukikunywa kutoka kwa maduka, vile huwa zinakaa tofauti na juisi yenye inatoka kwa apple yenye mmenunua yenyewe.
Ah, apple juice, ni kweli.
Apple juice yenyewe, unaona? Sababu labda kuna watazamaji wanashindwa kama hizi ni juisi zenye wanafaa kuwa wakikunywa pia, lakini sio juisi zenye unafaa kuwa unakunywa. Nataka kukuonyesha hii ndio inaitwa apple juice kwa duka.
Kila mahali ukiitisha we mwenyewe unaangalia apple juice ambayo tumezoea lazima tunataka ziwe namna hii.
Inakaa hivi. Ikae hivyo. Lakini apple juice ukiifinya we mwenyewe inakaa hivyo.
Ukisaga mwenyewe.
Inakaa kama foam. Unaona? Kuna tofauti hapo ya apple juice na apple juice. Kwa hivyo ukiambiwa uende ufanye detox, tafadhali usiende kununua ni juice kutoka kwa nini? Kwa supermarket, alafu nafikiria unafanya detox kwa sababu hiyo ni kuongeza tu toxins.
Kwa duka. Haya, kuna mmoja amesema anajiita Faith Mwende, anauliza juice gani poa ya kupunguza kitambi ama tumbo?
Hakuna juice ya kupunguza kitu chochote. Juice ukikunywa na hizi bidhaa zote huwa inasaidia mwili kabisa kwa jumla.
Kwa jumla.
Kwa hivyo ukitaka kupunguza kitambi utapunguza kila kitu, sio kitambi peke yake.
Kuna wengine wanakuambia mimi nataka nikate kitambi tu, lakini kwengine kusiari
Hakuna kitu kama hiyo.
Na ni swali watu wengi wanayo, wanauliza, tunataka spot reduction.
kusitoke. Watu wengi wanataka hivyo.
Hakuna kitu
Nataka hapa tu,
Hakuna kitu kama
kama spot reduction.
lakini huku kwengine kubaki kuko sawa.
hiyo.
Kazi lazima ifanyike, haiwezekani.
Inawezekana?
Haiwezekani. Haiwezekani. Unless utumie laxatives. Sasa hiyo tu ndio unaweza kufanya.
Na kuna mmoja ameuliza malenge iliyotumika ni mbichi ama imepikwa?
Ni mbichi.
Nadhani ni mbichi. Maanake tukisema tunatumia iliyopika tutakuwa tutengeneza supu hapa.
Exactly. Na huwezi ukajuice nini imepikwa.
Haya. Ni kweli ndio utaisaga itakuwa supu.
Itakuwa supu.
Utaisaga.
Beti huwa anatuambia, anauliza tuambie jinsi ya kusafisha family planning. Nadhani huu ni mtu ambaye ametumia dawa za family planning kwa muda mrefu. Wakati mwingine utapata mtu anaambiwa kwamba homoni zako zimevurugika kwa sababu umechanganya changanya madawa. Akitaka kusafisha mwili atafanya nini?
Mwanzo itabidi awache ile hiyo dawa ambayo anatumia, kwa sababu hiyo ni njia moja ya kuhakikisha kwamba mwili haina hiyo kemikali. Lakini itategemea pia anajuaje kwamba imekuwa nyingi sana, labda ana either estrogen imekuwa kwa kiasi cha juu, kwa hivyo ana zile side effects za kuwa na estrogen kwa kiasi cha juu. Kama ni nyingi sana, then hiyo inafanywa hospitalini, they will use another chemical to try and remove it. Sawa sawa. Lakini njia ya kwanza ambayo ni natural, just stop it, wachane nayo. Kuna njia mbadala za kuweza kukinga mimba, njia za natural methods. So si lazima mtu atumie zile dawa, na najua kuna wataalamu ambao pia wanafanya hivyo.
Sasa huu ashatumia lakini anataka akae ziwe mwili wake uko free, sasa hauna.
Awache na aendelee na balanced diet yake, aendelee na activity yake, exercise anavyofanya, ili mwili uanze kutengeneza. Kumbuka mwili ina counter effect activity. Wakati kitu kimoja kinakosekana, nyingine inatengenezwa kujaribu kuleta ile balance. Mwili yenyewe huwa ina self regulation.
Okay. Hapa Betty ulikuwa I mean V ulikuwa umetuambia kwamba cabbage inasaidia sana katika ulcers. Kuna mmoja hapa ameuliza, anasema yeye ni Peris, ana shida ya kuvimba tumbo na ulcers. Atumie nini mbali na juice ya carrot? Betty, ungemshauri afanyeje? Ya cabbage.
Kuvimba tumbo, I am thinking hiyo ni bloating and a form of gastritis. Anywe maji, ale chakula. Kuna wengi hatutafuni chakula. Najua inakaa kama kitu ambacho ni cha rahisi sana, lakini kuna wengi hatutafuni chakula. Sahani moja ya chakula dakika 5 ushamaliza, ulitafuna muda gani?
Haraka haraka.
Na akianza tu kutafuna, kunywa maji na kuhakikisha kwamba analala vizuri, ile shida itaenda tu, itaenda peke yake.
Naomi anauliza tena kuhusu poti. Tumeambiwa kwamba hakuna juice ama chakula ambacho utakula kiweze kumaliza poti.
Hakuna spot reduction.
Kama unataka kumaliza poti, ujue kwamba vitu vingine pia katika mwili vitakwenda. Umeamua kupunguza, utapunguza kila kitu.
Kila kitu.
Sasa haya, na huyu bado ni wa ulcers. Ulikuwa unazungumza kuhusu, ulikuwa unaongea kitu wakati tukizungumza na Betty hapa.
Ndio.
Huyu alikuwa anasema anataka dawa ya kumaliza kuvimbiwa na ulcers.
Sasa vile nilikuwa nasema kama cabbage juice, lakini hata ukitumia hizi bidhaa zingine huwa pia zinasaidia kusafisha tumbo kwa jumla. Sio ati ni lazima tu utumie cabbage, lakini imepatikana kuwa cabbage huwa inasaidia sana na kutengeneza hizo shida.
Nadhani hapo hapo utamjibu huyu, anasema ana shida ya kukaukiwa na choo.
Alafu pia
Please help on what juice to use.
Tafadhali, by the way, si ati tunafanya juice peke yake. Lazima pia ukunywe maji. Sio lazima, sio ati kunywa nini juice peke yake. Hata ukiangalia system yetu huwa ina three parts. Kuko na detoxification, kuko na fasting na kuna cleansing. Hizo ni vitu tatu huwa zinafanyika kwa mwili. Fasting inasaidia immune system iamke, inaanza kufanya cells zianze kujitengeneza, zinaanza zile zenye hazina nguvu ama zimekufa zinatolewa kwa mwili. Detoxification sasa ndio unatumia hizi bidhaa za kuongeza nutrients kwa mwili ndio iweze kuflash hizo vitu zitoke kwa mwili. Alafu pia na cleansing unatumia maji, lazima ukunywe maji. Ukikunywa juice
Tukizungumza maji, kiwango sawa cha maji ni kiasi gani kwa siku na utaratibu gani? Maanake wengine watakwambia kunywa maji lita 2 kwa siku, lakini utayanywa vipi? Lita 2 wengine hawawezi.
Kama uwezi, by the way, minimum inafaa kuwa ni lita 2, lakini inalinganisha na uzito wako. Ukiwa na labda Betty anaweza akatuambia hiyo calculation. Kuna calculation ya kufanya uzito wako na maji yenye unafaa kuwa unakunywa, lakini sisi tukifanya
Kwani kuna hatari ya kunywa maji mengi?
Mengi is relative. Ukinywa maji mengi sana unaweza ukafanya ile electrolyte imbalance. Kumbuka kuna zile chumvi chumvi, potassium, chloride, sodium ziko kwa mwili wako. Kwa hivyo ukiwa na maji kwa kiasi cha juu sana zitakuwa haziko balanced. Kwa hivyo cells zako either zitachukua maji mengi alafu uwe na ile edema, kufura mwili au vitu kama hivyo, ama uwe una sodium ya chini zaidi hadi unapata zile dizziness and headaches, low blood pressure. Yeah.
Tena maanake ikiwa huja kunywa maji utapata headaches na nini na nini.
Sasa
Ukinywa maji mengi kupita kiasi pia ni tupatie.
exactly. Sasa kuna kuuliza, unauliza mgonjwa amekuwa kinywa maji ama yule mteja kiasi gani, alafu you build it up from there. Na yule wa kufunga choo, papai is a very good laxative. Ale tu papai anywe maji, haezi toroka kunywa maji. Na ale papai atafungua choo na I make kwamba habit. Kuna wale unasikia kwenda choo alafu unajifungia. Hiyo tu inakufanya uwe na nini?
Kweli.
Chronic constipation. Kwa sababu mwili hauna pattern ya kutoa uchafu ndani ya mwili wako. Mambo rahisi rahisi tu, lakini watu wanataka
Kwa hivyo papai walifanye sehemu ya matunda yake.
matunda yao.
Haya, nadhani sasa tupatie utaratibu wa kunywa maji, maanake wengi wanashindwa kunywa maji. Wengine utawaona inafika msimu kila mtu amebeba chupa za maji Hazijulikani wanakunywa vipi. Wengine mtu anabeba maji. Mi kuna wakati nilianza alikuwa anabeba maji yangu narudi nayo nyumbani, nashindwa kunywa.
Mtungi wa lita 3 unajitia mzigo tu.
Hebu tupatie njia rahisi kabisa kuhakikisha kwamba unakunywa angalau hizo lita 2 kwa siku.
Sasa usiwe unakaa chini na jug mzima unasema kwamba nimeambiwa nikunywe lita 2 nataka kunywa. You'll be discouraged, utakunywa. Lakini kunywa small frequent bits. Hata kama utakuwa hupendi ile ladha. Kuna wale wanasema sipendi ladha maji ikiwa baridi, iwe warm bado ni sawa. Ama useme sipendi vile maji naonja, ukatia limau pale ndani ama ukachukua pieces ya cucumber ukaweka ndani ama mint, iipe harufu tofauti ukakunywa. Hakikisha kwa siku saa moja halipiti kama hujachukua glasi ya maji. Ikifika jioni utakuwa ushakunywa zaidi ya glasi ngapi? 8. Kama kila saa ukiamka unakunywa maji
Kuna mmoja alikuwa akiniambia kwamba pengine asubuhi ukiamka kunywa glasi moja.
kama yawezekana.
Kunywa glasi moja ukiamka. Kabla unywe chai kunywa glasi moja, ukimaliza kula kunywa glasi moja. Nadhani ukiwa na mpangilio kama, maanake ukituambia kunywa kidogo kidogo, sisi tumezoea sheria bwana.
Mnapenda sheria za kuambiwa usipofanya hivi utafanyika hivi.
Sheria Tuambie kabisa.
After every 1 hour ukisema nitakuwa ninakunywa angalau glasi moja ya maji, kama uko kazini 8 hours utakuwa ushakunywa glasi 8. Kama ile pia inaweza kumfanya hiyo kabla ya kila chakula ukakunywa, bora tu isikuzuie kula, ukakunywa maji mengi ukashindwa kula.
Na pia
Utaanza kukata weight.
lakini hiyo ni jinsi ya kukata weight pia.
Ndio nasema utakata weight maanake utakuwa umeshiba.
Ndio ni jinsi ya kukata weight.
Lakini pia ukinywa maji mingi sana, kama tuseme ukishakula alafu unakunywa maji, wewe ina dilute nutrients pia. Kwa hivyo unafaa kuwa unakunywa maji baada ya muda chache.
Haya. Kuna mtu ameuliza hii moringa naitumia vipi kwenye kuongeza kwenye juice? Tuseme vitu vyote vile, muonyeshe aone, maanake anataka kuona hapa juu.
Unaweza tu kama tuseme hii ni juice ya ngozi, unaongeza tu kijiko kimoja hivyo, oops, alafu una mix hivyo tu. Alafu ukikunywa unakunywa ukimix.
Unaweza kuichuja uisieve.
Hapana, no,
Kuchuja sieving
Maanake hivyo
unaikunywa ikiwa hivyo, ama unaiweka kwa blender unaiblend pamoja.
oh, kwa pamoja.
Ndio at least inaipiga pia, ndio inaingia kwa hiyo juice vizuri.
Na pia kuna mahali nilisoma kwamba hizi vitu ambavyo vimesagwa pale unaweza kunyunyiza kwenye chakula.
kwenye chakula yako na ukakula.
Ndio.
Inawezekana.
Kuna hili swala alikuwa nimelijaribu kulipuuza puuza, lakini naona watu wengi wameliulizia Coach V. Wanasema wana shida ya kuchemsha muhogo. Tueleze vizuri kuhusiana na hiyo juice tafadhali.
Mbona unajaribu
No, mimi nimeipuuza, lakini ni watu wana shida, ni shida, tusicheke, ni tatizo.
Ni shida, ni ya ukweli, ni shida.
Wapatie suluhisho.
Suluhisho ni mboga. Tengeneza juisi na mboga, alafu upunguze kiwango cha nyama yenye unakula, upunguze chakula hizi process zenye unanunua kwa containers, alafu unakunywa, yani unakula chakula yenye vile Betty anasema balanced diet. Ile ubaya wale watu wengi, ukiona wanaume wako na tumbo zinafika mpaka hapa, hiyo si utajiri na sio kuonyesha ati uko na bibi mzuri. Hiyo ni ugonjwa, wafaa upunguze hiyo tumbo. Ukipunguza, shida ya kuchemsha mhogo
Itaisha.
Na
itaisha.
Na kuna wengine wembamba tu maskini, lakini wana matatizo.
wapunguze pombe. Wapunguze pombe, wapunguze stress.
Watu pia
Pia kuna wale wanatumia labda dawa ambazo zinaenda kuaffect zile nerves ambazo hawawezi wakajisaidia. Kwa hivyo wajue shida ilitoka wapi na atatue hilo tatizo.
Ilitoka wapi?
Sawa sawa, tungependa sana kuendelea lakini tunaarifiwa kwamba muda haunasi. Tumeona ndizi huwa zinakuwa nyingi katika msimu wote, huwa kuna ndizi. Ndizi tutaitumia vipi kutengeneza juice katika harakati ya kumalizia, manake hatuna muda.
Badala ya kutengeneza juisi unaweza pia ukafanya blending. Kwa hivyo unatumia kitu kama ndizi, alafu unaongeza hizi vitu kama chia seeds na moringa na nini na spirulina, unatengeneza smoothie, alafu unapata hizo nutrients zote zenye ungepata kwa hizi bidhaa ziko kwa hiyo smoothie.
Tunatengeneza smoothie. Oh, kwa hivyo ndizi tuweke moringa.
Chia seed, moringa, hivyo.
Hiyo nimeipata, nitaijaribu. Kauli ya mwisho Betty, nusu dakika.
Kwa kumalizia, sote tufanye mazoezi na tuwe na zile tunaita healthy habits, tukule balanced diet, tusingojee quick fixes. Lazima tutie bidii ili tupate manufaa.
Coach V, kauli ya mwisho.
Lakini kupata hiyo quick fix inasaidia ili upate hiyo confidence ya kuendelea na balanced diet.
Kwa hivyo tuanze kunywa juice alafu tukiendelea.
Kwanza na quick fix, alafu muendelee na balanced diet.
Sawa sawa mtazamaji, basi sisi tumekuletea haya sasa, akili kichwani mwako. Ukitaka kufuata kama alivyosema Betty kwamba tuwe na mfumo wa taratibu, haya. Ukiamua kwamba utaanza kama Coach V anavyosema tu quick fix mara moja, alafu kisha baadaye tuendelee huku, kazi kwako. Yote hayo ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na afya njema, tunaishi vizuri na tunajiepusha na madhara ya magonjwa mbalimbali. Naitwa Mwanahamisi Hamadi.